Wizara ya Uchukuzi ya Kaunti ya Mombasa imelaumiwa kwa madai ya kutoshirikiana na muungano wa waendeshaji wa bodaboda katika zoezi la kuwasajili waendeshaji wote wa bodaboda kaunti hiyo. Akizungumza mjini Mombasa, mwenyekiti wa Mombasa Bodaboda Association, Halfa Mwatahu, amesema zoezi hilo lilipaswa kuanza muda mrefu uliopita, lakini limecheleweshwa kutokana na changamoto za ushirikiano kutoka kwa baadhi ya washikadau wa kaunti.
Hii ni project ambayo tulikuwa nayo kitambo, lakini kuna changamoto ambazo zimetupata, hasa support. Tumekosa support kwa the county government of Mombasa, imetubwaga sana. Tumewaeleza hiyo program, tumewaita, tumefanya launching kabla leo. Sasa ilikuwa ndio tunafanya flagging off leo tuanze rasmi, lakini wote wanatubwaga. Kile ikifika wakati wa implementation wanatubwaga. Kuhusu hii tulikaa na waziri wa transport Mombasa County, akatuuliza tunataka nini, tukamletea, tukamueleza ile support tunataka mpaka hii date. Yeye ndio aliweka ile date, tukapanga na yeye hii date ni leo, lakini na mnashangaa hapa viongozi wote wa serikali tuliowaalika hawakuja hata mmoja.
Mwatao amesema wameamua kuanzisha rasmi zoezi hilo leo hata bila ushirikiano wa serikali ya kaunti, ingawa wameeleza hofu ya kukumbana na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wake. Amesema lengo kuu la usajili huo ni kubaini idadi kamili ya waendeshaji wa bodaboda katika jiji la Mombasa.
Kuanzia leo we will be going around the stages ambapo tunachukua data, jina ya mtu, namba yake ya simu, tunachukua no, kama na driving license. Baada ya hapo tunajua namba ya pikipiki, details zote zake tunachukua ili at least tujue how many are the riders in Mombasa County. Tujue pia stages zenyewe ni ngapi, na tujue pia kama registered stages ni ngapi na zile unregistered stages ni ngapi. Angalia kule mbele utakuwa na changamoto kwa sababu bodaboda zinatumika vibaya, magunzo wanatumia bodaboda, alafu kuna watu wako ndani yetu lakini wanaitumia vibaya. Sasa sisi tunataka tujue wale wakora ni kina nani, wahuni ni kina nani kwenye bodaboda. That's why sisi tunataka kufanya hii mapping na data collection ili tujue, ili kutokea kule mbele kukitokea case watu wakijihesabu kama ni watu wa bodaboda, sisi tunawakataa, tunasema hawa sio bodaboda. Ile list ya bodaboda tuko nayo na ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Aidha, viongozi hao wametaka Wizara ya Uchukuzi ya Kaunti ya Mombasa pamoja na washikadau wengine kushirikiana nao ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa. Wamesema hatua hiyo itakuwa muhimu katika kuimarisha usalama na kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu na uhalifu vinavyohusishwa na baadhi ya waendeshaji wa bodaboda.
Hivyo swala hili ambalo tunaenda kulifanya kule mashinani, cha msingi zaidi tu ni kumwomba misaada ambayo itatuwezesha sisi tufanikishe hili jambo, kama vile ambavyo mjomba ameweza kuelezea upande wa kifedha, sisi watu wa bodaboda uko chini sana. Hivyo basi huenda tukapata changamoto ama hata kushindwa hapo katikati kwa ajili ya kwamba hatutakuwa na fedha. So jambo hili liwaguse watu wakuu wa Mombasa kaunti hii, waje karibu nasi, wasongee katika hii ofisi, watushike mkono, watusaidie ili huu muda ambao tumeuweka kwenda kufanikisha hili jambo tulifanikishe kwa uwezo wote ule ambao tutakuwa tumeupata.
Hiyo italeta umuhimu upande wa security kama vile chairman alivyosema hapo awali kwamba kutakuwa na ile easy tracking, tutajua stage hii watu fulani, stage hii watu fulani. Kwa hivyo iko na umuhimu sana.
Farida Ali nikiripotia Mwanga wa Kilele, Mombasa.